Unapuuza, kumbe sio ya kupuuza. Hata wakina Petro waliona jambo la kawaida tu, ni dhoruba tu ya kawaida, ni mawimbi ya kawaida, kumbe ikawa jambo la kawaida. Ninachomshangaa Yesu wakati ameitwa hakusema mbona walianza kutaabika wenyewe, hawakuniita kwanza mwanzoni, wacha wafe. No, Yesu aliposikia sauti zao akajua okay, wamepata ufahamu, wananililia sasa. Kwa sababu wamepata ufahamu, acha nisimame. Kwa sababu umepata ufahamu, haupuuzi tena hiyo shida yako, haupuuzi kwamba ni jambo la kawaida. Unataka kusogeza kwa Bwana, wewe na uhakika Bwana atasimama na atapigana vita vyako, atapigana vita vyako. Ninatabiri kinabii, vita vyako vitapiganwa leo. Vita vyako vitapiganwa leo. Vita vyako vitapiganwa leo. Aliyekucheka ataaibika, aliyekutafuta ataaibika, aliyeweka giza kwenye njia zake ataaibika. Dhoruba itanyamazishwa. Aliyekuwekea vikao atashangaa, vikao umeshinda. Aliyekutegea magonjwa atashangaa, uko salama, unafanya shughuli zako. Ninatamka kwa jina la Yesu, kila aliyekukamata leo akuachie, maana shujaa atasimama. Ninachompenda Yesu hakuingiza roho ya kusema siwasaidii. Alipoitwa tu akanyanyuka shujaa. Huyu shujaa akipita mbele yake akasimama. Kila aliyejiita ni shujaa kwenye hiyo familia watajua uko na shujaa asiyepambaniwa. Uko na imani? Uko na imani mwanangu? Uko na imani kujaze nguvu? Shujaa aliposimama akaisemesha bahari, akaisemesha mawimbi. Leo nitasemesha mawimbi. Leo nitasemesha vita vyako. Leo nitasemesha vikao vinavyofanyika kwa siri bila kujua. Leo nitasemesha ugonjwa wako. Leo nitasemesha pressure. Leo nitasemesha wake wenza wanaosema tutaona, sijui mashemeji, sijui wadogo watu. Hey, tutaona, hey, tutaona, hey, tutaona. Mara ngapi anakiri, mara ngapi anasema. Wana balaa blue hawajajua chombo kilikuwa kinapigwa na mawimbi, kilikuwa kinapigwa na dhoruba. Shujaa atasimama, atasema koma leo. Leo tunawakomesha maadui zetu. Leo nawakomesha. Ayayayaya. Nyosha mikono ulikotoka, sema leo wanakomeshwa. Aliyekwenda kwa mganga kwenu akuendee wewe, vitu vyake vitamrudia leo. Tunaomba samas leo. Tunaomba samas leo. Mganga apewe samasi, mnafiki apewe samasi, anayekuchekea kumbe ana kitu ndani apewe samasi. Na samasi inakuja kwenye mahakama ya Mungu. Shujaa wa msalaba anasimama kwenye boti.